Mbali na kwamba kuna kazi tunazifanya, ni kweli we inspire, and one of the things that huenda vimeweza kunipa neema ya kusimama hapa mbele ni kwa sababu kati ya wengi kuna something different about this one ambaye anaweza akasimama kusema neno na kuweza kubadilisha maisha ya vijana wenzake. Lakini siri ni moja, nikianza kwa neno linalosema nitakufundisha, nitakuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri jicho langu likikutazama. Huenda ni mstari ambao ni wa kawaida sana ukisoma, lakini ni mstari ambao umejenga msingi mkubwa wa kuwa Vivian ambaye unamsikia Vivian wa SADC, Vivian wa chuo cha kijeshi, Vivian hivi, Vivian vile. Na huenda naweza nikaongea pia maneno ambayo yamkini kila siku tunayasikia, lakini this time around jaribu kusikiliza, mwambie Roho Mtakatifu afungue masikio yako ya rohoni na uweze kupokea maneno si tu ya kwangu, kuanzia mwanzo sessions zimeanza mpaka sasa hivi, iweze kupanda mbegu, kwa sababu neno lina nguvu. Pasipo neno, kaka yetu hapa Ben ametoka kutuelezea kwa habari ya sisi binadamu namna ambavyo tunaiga na kila kitu tunachokifanya tuna nguvu ile ya kufanya imitation. Vivyo hivyo hata pamoja katika process ya imitation linaanzia kwa kusikia. Umesikia kitu fulani, unashangaa na wewe kile kitu kinakuwa kinaishi ndani yako. Ni sawa sawa pia unaweza ukajikuta wewe sio msikilizaji sana wa miziki ya dunia, lakini ukajikuta unaifahamu, sio kwa sababu unakaa yani umeconcentrate kuisikiliza, bali kuna namna tu kwenye mitaa tunayoishi, kwenye mazingira tunayokuwa unaisikia. Kwa kile kitu nacho kinapandwa ndani. Kwa unavyosikia maneno, lazima yale maneno yanakuwa yanaacha impact ndani yako. Kuna athari inaacha. Sasa athari iwe positive au negative, ni wewe unachagua kujiweka katika mazingira yapi. Na nilivyosema kwa kuanza huo mstari wa Zaburi 32 mstari wa 8, kwa maana ya kwamba nikitoa tu, mimi nimelelewa katika mazingira ambayo kiukweli ningekuwa simfahamu Mungu basi nilikuwa ni chaguo. Nimelelewa mazingira ambayo Mungu ndo kila kitu. Kila kitu, kwa maana ya kwamba unapoamka, unapolala, hizo ni rutina ambazo tunafundishwa sisi kama Wakristo. Lakini kila kitu, kwa maana hata nitakachokula lazima nimwambie Mungu, nahitaji kula. Kwa hiyo inaweza isieleweke kwa sasa hivi, yamkini baadaye, lakini one day kitaweza kueleweka zaidi. Lakini point yangu ni nini? Nikirudi miaka ya nyuma, nilikuwa form 5 nasoma PCB. Nikawa nimerudi likizo. Nilivyorudi likizo, nilienda dukani kununua kitu. Pale dukani nikakutana na mkaka tu, ni mtu mzima fulani hivi wa makamu. Kaambia, binti ujambo? Nikaambia sijambo. Nikawa nasubiri kile kitu ambacho nilikuwa ninakinunua pale. Then akaniuliza, vipi unasoma wapi? Nikaambia nasoma sehemu fulani, unasoma nini? Nasoma PCB. Ah, PCB? Msichana mzuri hivi unasoma PCB? Inakuwaje? Wewe si ungetakiwa usome HKL, HGK na vitu kama hivyo. Si kwa sababu HGK au HKL ni mbaya, hapana. Lakini namna ambavyo alitamka ilionekana kwamba zile combination ni kwamba ni za wasiojiweza. Lakini kuna watu mashuhuri kweli kweli ambao wamesoma hizo combinations na wanafanya vitu vizuri vikubwa sana duniani. Lakini kwa perception yake yeye kwa kipindi kile haikuwa hivyo. Kwa hiyo mimi kile kitu, kuna vitu vingi ambavyo huenda ningevitolea mfano, lakini huu mfano ni mfano ambao siku zote unanigusa, hasa katika maisha ya kukua career wise, hasa katika maisha ya kutambua kusudi la Mungu ndani ya maisha yako, hasa katika maisha ya kujua the divine purpose of your life. For your life to be meaningful, lazima uwe katika kusudi la Mungu. Kwa hiyo mimi nikarudi nyumbani, Lakini baadaye nikatafakari tena yale mazungumzo kwamba wait, kwa nini yule ameniambia vile kwamba wazuri ndo hawasome vitu vigumu au inakuwaje? Nikamwambia Mungu ni hivi, I have a conversation with God, sometimes formally, sometimes informally. I talk to him as my father. So I told him, nikamwambia Mungu, wazuri na hao wanaoitwa wabaya, kwa sababu mimi siamini kuna mtu mbaya, ila kwa kuwa kuna that notion kwenye jamii kwamba kuna category fulani, basi kwa category hii ambayo mimi Mungu umechagua kuniweka, nataka jina lako lisitukanwe kwa sababu yangu. And that is one thing I urge whoever I meet. Na kwa kuwa nimepewa neema ya kuketi kati yenu nyote, nikasema nami basi hili neno nilifikishe pia kwenu vijana wenzangu. Mungu asitukane kwa sababu yetu, bali Mungu akapate kutukuzwa katika kila jambo ambalo tunalifanya. Na hapo nikamwambia Mungu, kuanzia leo na uzuri huu na yote ambayo umeniandikia kuwa naye akatimie. Waseme kwamba pamoja na uzuri wake anamjua Mungu aliye hai, pamoja na uzuri wake ana nidhamu, pamoja na uzuri wake anajitambua. Kwa kila kitu ilikuwa ni mazungumzo, kumbukeni, ya dukani, lakini kuna revelation ambayo at that time sikujua it was a revelation, but it lives in me until today. Kuna vitu mimi sivifanyi, kuna sehemu siendi, kuna watu mimi siongei nao, sio kwa sababu ni wabaya, no, lakini kuna namna ukimwambia Mungu niongoze kwa watu sahihi, niwe sehemu sahihi, nitimize kusudi lako kwa wakati ambao wewe umekusudia, ndipo ambapo utaelewa mazingira yenyewe yatakuongoza katika lile ambalo Mungu amelikusudia. Na ndio maana ukiishi katika kusudi, the journey might be difficult, but it will be possible. Yani there will be nothing. Hata kama utaona mimi pale mimi sitoboi, ila Mungu kuna namna yake atafanya. Na hasa kwa mabinti wenzangu niwaambie tu, sio lazima ujidhalilishe ili ufanikiwe. I speak this with boldness because aliyenifikisha hapa ni Mungu. Hatatokea mtu, na ninamwomba Mungu sana asiwepo yoyote mwanadamu, hasa wanaume, samanini sana, wa kusema kwamba yule alifika pale kwa sababu yangu mimi. No. Ni Yesu tu anayeweza kufungua milango, aidha kupitia wanaume hao hao, lakini kwa namna ya kimungu ambayo itakufikisha kwa namna iliyo salama. Kwamba yes, kaka Paul amekupa fursa, utapita. Yeye atakaka ya kwake, simamia msimamo wako ule ule, nenda mbele. Kwa sababu kama ni cha Mungu, na ndio maana narudia kuhusu habari ya kusudi la Mungu, kama unaishi ndani ya kusudi la Mungu, God will be there to defend you. And never use your beauty to get what you want. Kwa sababu uzuri upo na uzuri unaisha. Mimi naamini siku moja nitakuwa bibi, nitazeeka, lakini ni alama gani ambayo ninaiacha kwa wale ambao wananitazama? Leo hii mimi nikiharibu, najua kuna watu wengi sana ambao wananiangalia wataharibu. Sasa kwa staili hiyo basi na wewe anza kuwa mfano. Career wise, it has been God. And I would honestly say kwamba there is so much, so much we need to understand in terms of the value of people, both women and men. Watu, yani hii ni generally, watu wana sehemu kubwa sana wanaotumika Mungu kufikisha au kuwasilisha yale yaliyo yake kwako. Lakini maombi yako yawe ni haya: Mungu atupe watu sahihi kwa wakati sahihi, kwa muda sahihi, ufanye yaliyo sahihi kwa utukufu wa jina lake. Never do things ili mimi Instagram watu wanikome. Even there are certain photos I don't post. Naweza nikawa nimesafiri, naweza nikapost hata one month after. Naweza kawa hata, I think even my graduation, nimepost tu LinkedIn.
For a certain reason kwamba that is my professional account, so people need to know I made a step. But my Instagram, it was only a few friends and family that knew, wakanipost, did a reposting kwa Insta stories ambayo inaisha baada ya masaa 24, because I thought it wasn't as relevant. Because why? I am not doing things so that people can see. Kwa sababu at that point nakuwa nimepoteza sasa lile kusudi ambalo mimi naliishi. Na mimi kusudi langu ni kumpa Mungu utukufu. I am polite not because sishikwi na hasira, nakuwa mimi naweza nikakasirika, lakini naamini pia katika ustaarabu kwamba ninapomsikiliza huyu, huenda utachambua mwenyewe kwamba kile kinachowasilishwa kwako ni kipi. Je, nafaa kukipokea au kukipotezea?
Dr. Vivian?
So let me end to say, tujikumbushe tuishi katika kumtukuza Mungu. All that I am and all that I will ever be, may God be glorified. Amen.